Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameliagiza Jeshi la Polisi na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kumkamata na kumhoji mbunge wa Kawe Askofu Joseph Gwajima ili athibitishe kauli anazozitoa dhidi ya serikali na viongozi kuhusu chanjo ya COVID-19. Dr. Gwajima ametoa agizo hilo leo Jumanne Agosti 17, 2021 katika kijiji cha Kiatunge Butiama na kusema Askofu Gwajima amekuwa akitoa taarifa za kupotosha kwa makusudi, jambo linaloivuruga wizara yake na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Gwajima, mambo yameshawaka. Kama ufahamu nini ambacho kinaendelea, Gwajima siku chache zilizopita alitoa kauli ya kwamba haogopi chochote. Alisema siogopi chochote, simuogopi yoyote. Panapofika mahali pa kuikinga Tanzania na madhara hatuchanjwi kamwe. Mheshimiwa Josephat Gwajima kanisani siku ya Jumapili aliweza kuzungumza hivyo, lakini pia aliendelea kwa kusema hatua ya kukubali chanjo ingechukuliwa kwa makini sana baada ya kufanya utafiti wa kina sana. Tungesubiri kwanza tuone waliochanjwa kama hawajapata madhara ndio tuikubali chanjo hiyo. Ndio akili na sio kukimbilia kuchanja watu. Mheshimiwa Josephat Gwajima aliweza kuyazungumza hayo siku ya Jumapili akiwa katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima. Na hivi leo waziri wa afya Dorothy Gwajima ameweza kutoa amri kwamba Gwajima anatakiwa akamatwe. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.